Kwa jina naitwa Hamisi Selemani Kisena, ni dobi mtaa wa Ukerewe Kirumba. Na hii kazi nimeanza kazi hii nimeanza mwaka 1994 kwenda 95 hadi leo hii. Manufaa kwa kweli nimeyaona katika udobi. Nilikuwa sina kiwanja nikapata kiwanja. Nikajenga kwa kazi ya udobi hii. Ingawa watu wakikuona unafanya kazi wanakudharau, lakini kazi ina pesa, ina kipato kikubwa mno kama utaweka malengo. Malengo yake unatafuta kale vile vinawaleta vile vibubu vile. Usikaguse. Buku mbili. Yaani kila siku huwezi kukosa kuweka shilingi 5,000 10,000 kila siku. Huwezi kukosa. Ndani ya miaka miwili ukija kufungua hiyo 5,000 5,000 unayoweka ni kubwa mno, unaweza kununua kiwanja pale. Ukinunua kiwanja kujenga ni rahisi. Maana ukipata 50,000 unanunua mfuko wa simenti unaweka. Sio kwamba tunapata 50,000 ndani ya mwezi, unaweza kupata 50,000 ndani ya siku mbili. Na umetoa ya kula hapo katika matumizi, ila inabaki. Ukiwa unaweka pesa hiyo, manufaa unayaona. Kazi ya udobi watu wanaweza, lakini ina pesa. Hata kama kwa mfano mtu, kuna watu walikuwa wakibisha nikawapeleka kwangu ni hapa. Hawakuamini, wakasema labda mimi ni mwizi. Nikamwambia hapana, kitu ni malengo. Ukifanya kitu kazi kwa malengo unajenga. Naona bwana, unajenga kabisa. Yaani haimtupi mtu hii kazi. Pasi ya umeme mtu akikunyoshea suruali inakuwa ni kama vile labda akapitisha tu katoa mikunjo, lakini pasi ya mkaa, pasi kama hii ukitumia kwa kunyosha hii suruali, kwa kweli ngombe imenyooka. Suti ukinyosha pasi ya mkaa imesimama sawa sawa, inakubalika. Lakini hizi ni luxury hizi. Hizi ni mikunjo tu ya kufanya haraka haraka namna hivi hapa hivi. Hamna kitu. Na hiyo kwa mfano umenyoosha ukikandamiza sana kama una nguvu lazima kapasuke, utakavunja na shoti itakupiga. Kwa sababu pasi ya mkaa inaipendelea kitu kimoja, utendaji wake wa kazi unavyoitumia inanyoosha. Alafu pili, vijana sasa hivi wengi hizi pasi za mkaa hawaziwezi. Naona hawezi, ukimpa pasi ya mkaa inamshinda. Yeye ameshaweza kupata ile kupitisha pitisha tu. Ndio maana unakuta wakati mwingine anaweza kavaa nguo haikunyoka vizuri. Lakini ukinyosha suti, mtu anaweza kuambia ulipeleka kwa dobi gani? Kuna jamaa mmoja alishakuleta askari mmoja hapa, nikamnyoshia suti, alikuwa anataka anaenda kuoa. Alikubali suti tu. Lakini pasi ya umeme hamna. Mimi hata mtu akinipa pasi ya umeme hamna. Hii ninayo ndani, lakini anatumia kijana wangu tu. Mimi siwezi kutumia pasi hiyo.
Wengi wanawatazama ninyi watumiaji wa pasi za mkaa kama ni watu ambao ni wa kizamani kidogo, mmepitwa na wakati. Unaweza ukatueleza kwamba nguo iliyonyooshwa kwa pasi ya umeme ina uwezo wa kukaa muda gani bila ile mikunjo kufutika?
Inachukua ni muda mrefu.
Jibu swali, jibu swali.
Kwa sababu ukitumia pasi ya mkaa kwa kunyoosha inakaa muda mrefu, mikunjo haishiki haraka. Lakini pasi ya mkaa ya umeme ukinyosha baada ukivaa tu muda si muda, ukifika kwetu inakuwa kama haijanyooshwa. Umeona?
Unachoweza kubaini ni nini? Kwa nini wengi ambao wanatumia pasi za mkaa bado ni watu wazima na sio vijana? Kitu gani ambacho kinafanya vijana wasipende sana kutumia pasi ya mkaa?
Vijana wanapenda wasipende kutumia pasi ya mkaa kwa sababu yeye anataka anafanya mambo haraka haraka, aende kwenye shughuli zake. Lakini unakuta watu wengi huwa akileta nguo kufua au kunyoosha, anakuambia unatumia pasi gani? Anaambia pasi ya mkaa. Sema tumia pasi ya mkaa. Ya umeme hapana, hainyooshi. Sasa labda ya umeme ni kukunja kunja tu. Kwa kweli sio urembo ndugu yangu, ni siri yangu mwenyewe. Kwa kweli ng'ombe hii haimtupi mtu. Hii kazi haimtupi mtu. Huwezi kwenda kukopa eti bwana nikope 10,000. Sana kuna watu ndio wanakuja bwana nikopeshe. Nafanya kazi ya udobi na anafanya kazi ya mwisho wa mwezi anapata labda 350,000 au 400,000, lakini unamkuta hana kitu. Anakwambia nikopeshe, unamkopesha kweli? Mimi siwezi kwenda nikakopa sababu na uhakika wa kupata hela hapa. Kama sasa hivi hapa hata nikikuonyesha pesa niliyopata huwezi ukaamini. Naona niliamua nipumzike kazi ya udobi, naamua kuifanya siku ya Jumapili sababu nimefanya ni muda mrefu. Nikaona sasa leseni ninayo, nikalie kazi ya udobi nakuwa nilipia 70,000. Kwa nini nisiende kuendesha gari? Lakini Jumapili ndio nafanya kazi ya udobi. Unajua wale hawana mtazamo kwa sababu wanabeza kitu ambacho hawakielewi.
Wangekuja siku moja watu waniulize pasi ya umeme na ya mkaa ipi ina ubora, kwa sababu pasi ya umeme ukitumikia muda mrefu kanaungua, lakini unaweza kunyosha kuanzia saizi labda asubuhi, kama uko busy unaosha pasi mbili, unaweza kupaka saa 12 jioni. Alafu pepo hili pasi ya umeme ukiangalia na unit inakula sana moto, lakini ukinunua mkaa 1000 unaweza kuosha karibuni nguo labda hata 200. Wana madobi wanavokaa Uswahilini, ndio Waswahili wenyewe walipo na ndio watu wanaleta nguo pale. Hawezi mtu kutoka nguo apeleke Kapili Point kule au Isamilo, hayupo. Wanaleta nguo Uswahilini. Umeelewa? Hata ukitizama kahawa, hata kahawa inauzwa Uswahilini, haiwezi kuuzwa Kapili Point. Watu wanapendelea Uswahilini kwa sababu kuna changanyikeni kule. Naona ndio hivyo ni hivyo.
Na tathmini yako inaonyeshaje kati ya vijana na watu wazima wa umri wa makamo wanaokuja kwako sana sana kuleta kupata huduma ni watu wa umri gani?
Aisee, ni rika zote, si vijana si wazee, rika zote wanaleta nguo hapa. Na unamfulia nguo kweli inatakata, na unamnyoshia nguo inakuwa imenyooka. Kama kwa mfano ile sanduku lililokuwa hapa, jamaa huyo anakaa maduka 9, anaitwa Yasini, anakaa maduka 9. Yaani anatoka maduka 9 na ana mke na nyumbani kwake kuna umeme na nafasi anayo, lakini analeta nguo hizo kunyoosha hapa. Nikamuuliza kwa sababu nafasi, akasema hapana, nafasi ya umeme mimi siwezi. Kuna changamoto kwa sisi Waswahili sasa. Anaweza mtu akaleta nguo na mshughulikia nguo vizuri tu, na kuja jioni haji na hajalipa mwezi mwaka, mpaka nguo zinaamua kuoza, naamua kuzichoma moto. Na haniulizi nikisha sababu hatukuandikishiana. Ni huwa namwambia leta nguo asubuhi, jioni njoo uchukue. Sio ulete nguo zije zilale. Au ulete eti unaleta nguo kuja kuchukua nguo, unaweza kufanya exchange hapa. Sasa ndio umefanya kama vile nyumbani kwako. Utaratibu wa kukaa na nguo za mtu sisi hatuna. Leta nguo asubuhi ndio uchukue. Lakini kama sasa hivi ndani huko kuna nguo za watu zina muda hawaji kuchukua. Akikuona na kukwepa, wakati nguo ni za kwake. Hela yenyewe ni ndogo. Unaweza kumdai shilingi 5000 lakini anakukwepa. Vijana wengi wa sasa hivi wamezaliwa hizi pasi hawazijui. Ni sasa na hizi kaseti hizi ambazo achana na CD sana, sasa hizi kaseti hizi zilizokuja hizi. Kaseti mimi mpaka leo ninazo. Lakini vijana sasa hivi ukimwonyesha kaseti anasema nini hii ni nini? Haya mbona manyuzi nyuzi? Yameshazoea CD. Ndio sasa na hizi pasi ya umeme. Vijana wengi hizi pasi hawazijui. Hata kuzitumia hawaelewi. Ukimpa anachoma nguo. Wameshazoea hizi kuona pesa za kutembezwa na machinga za pasi za umeme basi. Siye kuona mwanamke. Sijawahi kuona. Labda atokee leo. Siye kuona. Ni sisi wanaume tu.
Ni kwa nini sasa?
Kwa sababu unakuta kuna nguo zingine zinawashinda kunyoosha. Wenyewe washazoea yani vile vinguo vya ajabu ajabu kwa kutumia pasi kama hizi. Hizo nguo zao nyepesi nyepesi. Lakini ukimpa pasi hanyooshi, ataunguza. Kwa sababu hizi natakiwa ujue moto, lazima uwe na ndoo. Ukiona imechemka unaichova kidogo na unapunguza makali yake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.